Wanasimba, mioyo yetu imejaa damu, macho yetu yamejaa machozi, huzuni zimetawala kwa namna ambavyo timu yetu matokeo wanaoyapata katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatukuzoea hivi, lakini tayari imeshatokea, hakuna namna. Mimi nafikiri kila mmoja ameshuhudia mechi ya jana, dakika 90 Simba tumepoteza. Ni maumivu makubwa, inaumiza. Si kwa kuumiza kwa sababu tu ya kupoteza, lakini inakwenda kuumiza hata msimamo wa ligi wa kundi, namna ambavyo ulivyo. Kila mwana Simba huwa tunaamini kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, sisi ndio eneo letu la kujidai na kutamba, si Tanzania tu, ni bara la Afrika kwa ujumla. Lakini matarajio ya wana Simba si vile ambavyo ilivyotokea. Nikiri mpira una matokeo, na niseme yale ni matokeo ya mpira. Yawezekana kwenye mechi mbili mfululizo, sio mbili tu, zikaja hata nne, inawezekana pia kufanyaje, kapoteza. This is football.
Kumbe mnaziona
Lakini sababu ni nini inayosababisha kuto kupata matokeo mazuri? Hapa ndio swali ambapo wanasimba wengi wanajiuliza. Binafsi lazima niseme huu msalaba wa wachezaji lazima tuwabebeshe.
Nimependa sana KISUGU kwa mara ya kwanza leo.
Hakuna namna. Kwangu binafsi niseme, nisiwe mnafiki, napenda sana wachezaji wa Simba na wanajua namna ambavyo ninavyowasiliana nao, wanajua namna ambavyo ninavyowapa moyo pindi endapo Simba inapokwenda kukosea.
Toka ndani ya moyo wako.
Lakini katika hili wachezaji wa Simba lazima wabebe msalaba wanaikosea Simba.
Ni kwamba kuna uzembe ambao wanaofanya.
Moja, lazima niseme wachezaji wa Simba kwa sasa hivi spirit yao ya kupambana, matokeo tunayoyapata wanasababisha kuna watu wanaonyeshewa vidole aliyakuwa hakuna sababu wa kuonyeshewa vidole. Binafsi mimi namtetea meneja Pantev.
Meneja.
Kazi yake ya kuikochi timu anafanya, timu inafika kwenye eneo la mwisho, timu haifungi.
Kuna watu wanamwangusha.
Moja, lazima niseme research nimeifanya haina mashaka yoyote. Kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, timu iliyoongoza kutengeneza nafasi nyingi ni Simba Sports.